Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nawaletea pishi la pilipili ya papai. Papai langu moja ili nitalichambua maganda, kisha nitalitoa kopa, alafu nitaligrate. Shamaliza sasa, shalisafisha kama mnavyoona. So nitagrate kwa upande huu wa ubavuni hapa, kwa sababu nataka litoke jembamba. Kama hivi jembamba kiasi hichi. Na namna hii sasa nitachera yote mpaka nimalize. Shamaliza sasa, twendeni jikoni. Papai moja natoka saizi ya kibakuli kimoja.
Bahar. Bahar.
Na hiyo.
Na hivi. Sasa hichi ni kitunguu changu nakikatakata kwenye sufuria. Naweka na mafuta kiasi. Tia pilipili mbichi, pilipili nyekundu za kuwasha. Ukipenda waweza kuzisaga, lakini mimi nimeziweka hivi hivi, nimezitia hivi hivi kwa sababu nataka kuongezea na masala kidogo, ndio maana sikuzisaga, nimeona niziweke hivi hivi nzima nzima. Hapo hapo naongezea na kitunguu saumu cha kusa cha unga. Kikoroge ili kitunguu chako kisifanye madonge. Alafu nitaongezea na tangawizi ya unga. Natia na masala kiasi ya vijiko vitatu vidogo.
Sasa naweka papai langu. Ongeza chumvi kwanza kidogo, alafu naweka papai langu liendelee kuiva na kitunguu. Naongeza na nyanya kipande iliyosagwa na tomato ya kusaga, tomato paste. Nyanya ilikuwa kwenye freezer, nimeongeza kipande kidogo tu na tomato ya kusaga. Salsa. Nitaiwacha ijipike mpaka maji ya nyanya yakauke. Basi. Ishaanza kuiva pilipili yangu, nimeongeza maji ya ndimu. Nitaiacha endelee kujipika kama dakika 5 hivi, itakuwa imeshakuwa tayari. Pilipili yangu ndo hiyo, imeshakuwa tayari. Naisubiria ipoe, nihifadhi kwenye chupa. Sasa imeshapoa, nahifadhi hapa kwenye chupa ya glasi.
Nitaiweka kwenye friji. Pilipili yetu ndio hii imekuwa tayari. Inaweza kukaa kwenye friji hata wiki 2 bila kuharibika. Shukrani.